We are developing, and by September this year, we will have a mechanism where you can get your boda boda that does not need petrol, that will be run on electricity, one that is financed by not a predatory system, but one that respects the interests of those who purchase the boda bodas.
Kauli ya rais kwa waendeshaji wa pikipiki kuwa ifikapo Septemba kutakuwa na pikipiki zinazotumia stima ili kuokoa sekta ya uchukuzi. Kauli hii ya rais ilionekana kuwa nzuri, lakini imeibua hisia tofauti haswa kwa waendeshaji wa pikipiki. Wengi wakidai kuwa gharama ya maisha imekuwa juu licha ya kuongezeka kwa bei ya stima. Wengi wanachukulia kuwa kauli ya rais ilikuwa tu kinaya licha ya gharama ya maisha kuwa juu, huku wakisema kuwa pikipiki za stima hazitabadili sekta ya uchukuzi. Tuliweza kutangamana na baadhi ya waendeshaji wa pikipiki katika mji wa Thika na hizi hapa kauli zao.
Jina yangu naitwa Douglas, mimi ni mwendeshaji wa pikipiki. Kuhusu hii pikipiki ya stima, hiyo bado hatujaelewa vile inakaa. Juu hatujui kama ni economical. Juu sasa ukienda side ya stima, stima iko juu bro saa hii. Hata iko juu zaidi. Sasa sisi hiyo maneno ya stima sioni. Sioni kama itatusaidia unless ikuje na watu ikue more economical. Unajua hata fuel nanunua 200. So kama itakuwa inaweka stima ya 100 inasukuma siku mzima, ama tuseme itatumia so mbili ikisukuma siku mzima, iko sawa juu per day pikipiki mimi naekanga 800 ama dhao. Naona so ikikuja ya stima tuseme ni 500 kwa siku, ikunywa hata hiyo token ya 500 itakuwa poa zaidi yangu.
Naitwa John Kirago na mimi ni mwendeshaji wa bodaboda, lakini maoni yangu kuhusu na hii tumeambililiwa nini ya stima, lakini sioni kaa inafaa kutusaidia kwa sababu stima iko bei ya juu sana, na unajua saa mafuta hata hiyo iko bei juu, lakini ingekuwa mafuta nini stima iko chini na tuambiwe saa mafuta ndio iko juu, saa ndio nawaletea hii.
Majina mimi naitwa George kutoka Thika na mimi ni mwanabiashara. Sasa mimi ningesema hii serikali venye inatuambia mambo ya pikipiki za stima, hapo maisha bado itakuwa juu. Juu saa hii kama mtu anashindwa kulipa stima ya nyumba, ya pikipiki ndio ataweza. Pia sisi wanabiashara gharama itakuwa juu. Juu mzigo ulikuwa unalipishwa 100, utakuwa ukilipishwa 200. Kwa hivyo maisha itakuwa gumu. Kwa hivyo waache hii ikae, wajue vile mafuta itashuka ili Wakenya wae mzigo iko rahisi.
Haya ndiyo maoni yao ambao wangependa serikali ikaweze kushughulikia.
Tuletea pikipiki ya stima na watuletee kitu economical, wasituletee kitu itakuwa juu alafu bado turudi kwa hii ingine bado, unaona? Alafu tena wasituletee ile kitu kama tutakuwa taruzia 500,000, afadhali uchukue hiyo 500 ununue ng'ombe bro. Maisha iko juu, iko juu. So kama itakuja ikuwe ya bei yenye tunanunua hizi zingine, kama si hivyo waachane tu nayo mara moja. Juu sasa unaona hii saidi tunanunua 170, 180. So yule mtu akiniletea gava ikiniletea 300, hata hiyo 300 kupata labda miaka 10 bro. Maisha iko juu.
Sasa serikali ituangushie bei ya stima. Sasa unajua stima ikienda chini mambo itakuwa sawa. Kwa sababu iwezi kutuambilia pikipiki za stima na stima ziko na bei sana.
Iwapo kutakuwa na aina hii mpya ya pikipiki ifikapo mwezi wa 9, basi Kenya itakuwa imebadili taswira yake. Nikiripotia runinga ya TAS kutoka jiji la Thika, jina langu ni Anton Ombui Ogechi.